Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Wahenga wanasema ukimzoea sana mbwa atakufata mpaka msikitini. Hili ndilo linalozidi kutokea katika viunga vya soka hapa nchini Tanzania. Vigogo wawili wanaoneshana dharau za hali ya juu. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africa umetuma rasmi barua ya maombi kuelekea kwa watani wao wa jadi Simba Sports Club wa kuhitaji kucheza nao mechi ya kirafiki katika tamasha la siku ya wananchi pale Benjamin Mkapa. Dar es Salaam Young Africa wako mbioni kwenda kuelekea katika kilele ya siku ya mwananchi, na wameuomba uongozi wa Simba kutokana na mazingira yalivyo na muda kuwa mchache, hawatokuwa na uwezo wa kupata timu kubwa kutoka nje, hivyo wanaona ni bora wakacheza na watani wao wa jadi katika mechi ya kirafiki pale katika siku ya tamasha la siku ya wananchi. Yanga wapo tayari kucheza na Simba katika tamasha lao kubwa ambalo linakuwaga la kihistoria kufunga msimu na kufungua msimu mpya kuelekea mashindano ya NBC Premier League pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara kwa mara yamekuwa wakileta timu kutoka nje na kupambana nazo, lakini hivi sasa mazoea yameshazidi mara baada ya Simba kuonekana kuwa kibonde siku za hivi karibuni kwa watani wao Yanga Africa, na Dar es Salaam Yanga Africa wanaotumia udhaifu huo kama kigezo cha kumnyanyasa mtani wao. Wametuma rasmi barua ya maombi ya kuhitaji kucheza nao mechi ya kirafiki katika kilele ya siku ya mwananchi. Pia vile vile wakatuma maombi mengine. Simba wasihangaike kutuma tena barua ya maombi kuelekea nje kutafuta timu ya kucheza nayo katika tamasha la Simba Day. Wapo tayari kucheza mechi hizo mbili, Simba Day pamoja na siku ya wananchi, wacheze Yanga na Simba, yaani pawe na mechi mbili za marudiano, home and away. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africa mpaka hivi sasa unasubiria majibu kutoka kwa watani wao wa jadi Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba wameonekana kulalama na kuona dharau zimezidi mipaka na kuomba uongozi wao kama hili jambo linawezekana, basi mechi hizo zipigwe na kufuta uteja kuelekea watani wao, maana imekuwa ni kama kashfa na dharau mtaani. Viongozi wa Simba, nadhani dharau na kejeli zinazoendelea kutoka kwa watani wenu wa jadi Dar es Salaam Young Africa mnaziona na kuzishuhudia. Ni muda wenu sasa wa kuamka na kuwaponya mashabiki wenu kutokana na vidonda wanavyougua mara kwa mara. Inapokuja swala la dabi ya Kariakoo, uongozi sio kukaa tu kwenye viti vyenu na kula pesa za mashabiki wenu kadri mwezavyo. Uongozi ni kupambana na changamoto ambazo zinajitokeza mara kwa mara, na changamoto kubwa ambayo inaonekana kuendelea katika soka la Tanzania hususan katika michezo ya watani wa jadi ni nyie timu yenu ya Simba kufungwa zaidi mara kwa mara na watani wenu wa jadi Dar es Salaam Young Africa. Basi onesheni umwamba kuelekea msimu unaokuja, ili dharau zinazotokea zisiendelee kujitokeza mara kwa mara. Haikuwahi kutokea Yanga kuomba mechi ya kirafiki na Simba, wala haikuwahi kutokea Simba kuomba mechi ya kirafiki na Yanga, ila dharau zinakuja mara baada ya Simba kuonekana ni mteja wa kutupwa kwa wasimu wao Dar es Salaam Young Africa, na mara kwa mara wameonekana wakiwa wakikimbia Dar es Salaam Young Africa. Viongozi wa Simba, kama hamwezi kutatua hii changamoto, ni bora mkajiuzuru kuachia furaha za mashabiki wenu, maana wanateseka mtaani, hawana raha, hawana amani. Wamekuwa ni watu wa kusema hatuchezi, hatuchezi linapokuja swala la kucheza na Dar es Salaam Young Africa. Yaani ni kama vile mtoto ambaye amemuona mtoto mwenzie ambaye ni mtukutu na mara kwa mara anakuwa anamgonga bila sababu ya msingi. Hivyo na Simba nao wamegeuka kuwa kama hivyo kuelekea mechi zao za watani wa jadi wanapokutana na Dar es Salaam Young Africa. Mo, fanya jambo kuokoa mashabiki zako. Mangungu, kama nafasi imekushinda achia ngazi uondoke. Watu wanahitaji furaha, watu wanahitaji hamasa, watu wanahitaji shangwe ambalo limepotea kwa muda mrefu. Usichoke kunifuatilia katika chaneli hii kwa habari nyingi zaidi. Pia usichoke kusubscribe pamoja na kulike na kucomment.